الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1445, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya الرفق بالحيوان, kuwa wapole na kuwa na huruma kwa wanyama. Tulianza maudhui hii tukataja baadhi ya ahadith zinazofungamana na mahimizo aliyotuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wapole kwa wanyama, na tukaeleza au tukaisoma hadith ya yule sahaba aliyemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa inni la adhbahu shata wa ana arhamuha, mimi namchinja mbuzi na huku namuonea huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule bwana kwa kumwambia washatu in rahimtaha rahimakallah, na yule mbuzi unapomchinja ukimhurumia na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu. Sasa hapa katika kumhurumia yule mnyama unayemchinja kuna mafundisho ya kisheria na maelekezo tumepewa namna gani atakuwa Muislamu ni mwenye huruma kwa mnyama wake anapomchinja. Vipi atamuonyesha huruma mnyama wake anapomchinja? Sheikh akasema وتكون الرحمة للبهيمة في هذا الموطن بأمور عديدة جاءت السنة ببيانها. Na kule kuwa na huruma na yule mnyama katika sehemu kama hii ya kumchinja hupatikana kwa mambo kadhaa. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetubainishia hilo na kutuwekea wazi. Awalan, jambo la kwanza, an yuhsina sawqaha ila makani dhabhi birifqin wa an la yajurraha biidha'in laha wa unfin wa shiddatin. Anapomchukua mnyama wake kumvuta kwenye ile sehemu atakayomchinja, basi na amvute kwa huruma, kwa upole, wala asimburuze kwa kumuudhi na kutumia nguvu na shida. Kwa mfano, ukamwona yule mnyama ameshikwa kwa masikio na huku nyuma mkia wa sokotwa ule, ama kuna fimbo kubwa pigwa huku yuwapelekwa aenda kuchinjwa. Awe mpole katika kumburuza yule mnyama, amburuze taratibu, na hizi zote tutaeleza hadithi zake inshallah. Kwa anapompeleka yule mnyama katika sehemu ya kumchinja, awe atampeleka kwa upole na utaratibu bila ya kutumia nguvu na kutumia ususuavu. Thaniyan, an yuhsina wad'aha 'ala al-ardi, pale anapomwangusha yule mbuzi au yule mnyama katika ardhi, awe atamwangusha kwa uzuri au atamweka chini kwa utaratibu, Wala yatraha ala al-ardi biqaswatin wa shidda, wala asimweke chini yule mbuzi kwa ususuavu na kutumia nguvu. Kwa mfano akampiga mtama yule mbuzi, akamrusha miguu juu, akikita akitana kichwa, kisha ndo yuachinjwa. Awe atamwangusha kwa utaratibu, asimuumize, sababu yuumia pia yule mnyama, ni roho ile. Usione kuwa kama vile wewe ukianguka waumia, na yule mnyama pia akianguka kwa nguvu fanya nini? Huumia vile vile. Kiufupi, jichukulie wewe nafsi yako vile wewe waumia, lau kama kitu kama hicho utafanywa, na yeye pia ni hivyo hivyo, sababu ni roho ile. Kwa hivyo ukiwa wamwangusha chini, basi iwe ni kwa mpangilio, kwa utaratibu, si kwa kutumia nguvu. Thalithan, an takuna alatu adh-dhabhi haddatan hatta la yu'dhiha bidhabhi, iwe kile chombo cha kuchinjia, bimaana kisu, kitakuwa ni kikali. Kisu anachotumia kumchinjia nacho yule mnyama kiwe kikali sana, wala asimuudhi na kumtia uchungu zaidi yule mnyama kwa kutumia kisu ambacho hakikati. So kisu ambacho hakikati wapata tabu kumkata shingo ile au ile mishipa ya shingo. Kwa hiyo usikate na kisu ambacho hakipati. Mwanzo noa kisu chako vizuri, ukishamaliza kunoa kisu chako kando, ukija nacho kiwe ni kisu chapata sana. Rabi'an, adabu ya nne au jambo la nne katika kumuonea huruma yule mnyama unapomchinja, an la yuhidda shafratahu amama adh-dhabihati lianna hadha yu'dhiha, usichonge kisu mbele ya yule mnyama. Kile kisu unapokichonga usikichonge huku yule mnyama akutizama, sababu ile jambo pia la muudhi. Au yule mnyama tayari umemweka chini, kisha ndo wachonga kisu mbele yake, yuangoja kile kile kisu ambacho yukiona kwa macho yake cha nolewa vizuri mbele yake, kisha ndo achinjwe nacho. Ili jambo la muudhi yule mnyama. Kwa hata katika kunoa kile kisu, nenda kanolee kando. Subhanallah, angalia Uislamu unavyomuelekeza mtu katika adabu za ajabu sana. Na huu mnyama enda kumchinja ni mnyama, lakini ni lazima ufuate heshima na huruma unapotaka kumchinja. Khamisan, an yuajjila imraraha sari'an li'annahu idha lam yu'ajjil tala ta'dhibuha wa rahatuha bit-ta'jil wat-tashil. Awe atafanya haraka kupitisha kile kisu, kwa sababu akichelewa, asipofanya haraka, basi ile adhabu anayoipata itazidi, manake ni machungu yale. Na raha ya yule mnyama iko katika wewe kufanya haraka na kumfanyia wepesi kufa kwake. Kwa kile kisu kiwe kimenolewa vizuri kabisa, kipitisha mara moja tu wamaliza. Ama wewe wakata huku watia story, pole pole, wamuumiza sana yule mnyama. Pitisha mara moja, maliza basi, wewe ushamalizana na yule mnyama kwa haraka sana. Sadisan, an la yadhbaha ukhtaha amamaha fahadha kadhalika yudhiha, asiwe atamchinja mwenzake mbele yake, imana yule mwingine atizama, amuona yule mwenzake yuachinjwa, kisha yeye yuwafuata, bali amweke kando, asimuone yule mwenzake akichinjwa, kisha ndiyo yeye umlete umchinje. Lakini akiwa amuona mwenzake apiga kelele achinjwa, kisha yuwajua wazi kuwa mimi ndio nafuata pale, makosa. Kwa hiyo yule mnyama asimuone mwenzake mbele yake akichinjwa, bali awekwe kando, achinjwe mwenzake, kisha ndio aletwe yeye wa kuchinjwa.
Sabi'an, an yudji'aha ala shiqqiha al-aysar ويضع رجله على عنقها برفق ويترك قوائمها الأربعة بدون إمساك لأن ذلك أبلغ في راحتها. Awe atamlaza yule mnyama katika ubavu wake wa kushoto, umlaze yule mnyama ubavu wake wa kushoto, kisha aweke mguu wake juu ya shingo yake kwa upole. Ikiwa atahitaji kuweka mguu kwenye shingo, basi kwa upole, na awache ile miguu minne baada ya kumchinja. Maanake kabla hujamchinja ukiiacha ile miguu utapata tabu. Huwezi kumwacha miguu mnyama mshika shingo peke yake wamkata, si atainuka tu. Kwa hiyo wamzuia taratibu, wamkata ile sehemu, ile mishipa yake. Ukishamkata muachilie, usimzuie baada ya kuosha fanya nini, ushamchinja, muachilie. Hata kuku pia, kuku ukishamchinja usimzuie, muachilie aruke. Kule kuruka kule ni kumsaidia katika ile roho kutoka haraka, ama kumzuia wazidisha kumuudhi na kupata uchungu zaidi. Kwa hiyo wamwachilia tu. Mtu aweza kusema lakini atakwenda mbali, hakuna shida, waweza kuweka ndoo pale, ukishamchinja yule kuku funika na ndoo, arukeruke pale kwenye ndoo ndani, kiwa utaki ende mbali. Ama bata, saa nyingine bata ukishamkata kichwa yuenda mbali sana, kuweza kumfunika tu ikawa yurukaruka pale pale ndani, lakini usimzuie, sababu katika hii ndio kule kumpa utulivu katika kufa kwake. Sasa hizi adabu tulizozitaja, tuanze kusoma orodha ya ahadith na athar zinazungumzia jambo hili, mambo haya. قال حفظه الله عن شداد بن أوس قال ثنتان حفظتهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. شداد بن أوس رضي الله عنه أسمى mambo mawili nimehifadhi kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم. إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kufanyia wema kila kitu, kufanyia uzuri katika kila jambo. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, munapoua basi mfanye vizuri katika kuua kile ambacho mmehalalishiwa. Wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha, na mnapochinja basi mfanye vizuri katika kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, na anoe mmoja wenu kisu chake kiwe kikali, na ampumzishe mnyama wake, umpe maji kabla ya kumchinja apate utulivu, kisha ndio mchinje kwa huruma kabisa. Rawahu Muslim. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رجلا أضجع شاة يريد أن يذبحها وهو يحد شفرته. Siku moja bwana mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlaza mbuzi wake ataka kumchinja, lakini alikuwa hajanoa kisu. Akawa akinoa kile kisu huku yule mnyama angoja nini? Angoja kuchinjwa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, aturidu an tumitaha mautatin, je, wataka kumuua mauti mengi? Badala ya kumuua mara moja, wewe wataka kumuua mara nyingi, kwa sababu yuona yuafa, yuona yuafa, yuona yuafa, yuona yuafa, achongewa kisu tu pale, bado hajakufa, ashakufa kabla hajafa. Wataka kumuua mara ngapi huyo mnyama? Hala hadatta shafrataka qabla an tudji'aha, si mwanzo ungenoa kisu chako kabla ya kumlaza huyo mnyama? Mwanzo ungenoa kisu chako ukahakikisha kiko vizuri, Kisha ndio yule mnyama wako mchinje. Ama waja tu wewe kisu chako kumbe bado akijanolewa wamwangusha yule mnyama, kisha mbele yake wachonga, kisha wamfutia futia kwenye shingo kidogo hivi lile vumbi vumbi la kile lile jiwe pengine umfutie futie, kisha waendelee chwa chwa chwa, kisha wamfutia futia. Huu ni ukatili wa hali ya juu, kukosa huruma huko. Yule mnyama ona do ndio hicho, aonyeshwa bado nakufutia kidogo vumbi, kisha mara ya pili aonyeshwa ndio hicho, haya bado kidogo. Sasa huku nkutomuonea huruma yule mnyama. فهذا رجل مر به النبي صلى الله عليه وسلم وهو واضع رجله على صفحة شاة وهو يحد شفرته والشاة تلحظه ببصرها. Sema huyu bwana apita Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa huyu bwana ameweka mguu wake ubavuni mwa shingo ya yule mnyama mbuzi, huku yuwachonga kisu chake na yule mbuzi amtizama. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aturidu an tumitaha mautatin, wataka kumuua mauti mengi? Ay anna hadha laysa min arrahma, kwa hiki kitendo unachokifanya si katika huruma, si katika huruma. Kama annahu laysa min arrahmati bishati an tudhbaha ash-shatu amama sahibatiha, kama vile kadhalika si katika huruma na yule mnyama, awe yule mnyama atachinjwa mbele ya mwenzake, mwenzake akiwa yuwatizama. Faqad kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yanha an tudhbaha ash-shatu 'inda ash-shati. Umar radhiyallahu anhu alikuwa akikataza mnyama au mbuzi kuchinjwa mbele ya mbuzi mwenzake. Wakariha Abu Hurairah radhiyallahu anhu an tuhadda ash-shafratu wash-shatu yanzuru ilayha, na akalichukia ili jambo sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, mtu kunoa kisu chake wakati yule mnyama amtizama. Wakadhalika laysa min arrahmati an tujarra bishiddatin ila mawtin adh-dhabhi, kadhalika si katika rehma, si katika huruma awe ataburuzwa yule mbuzi katika ile sehemu ya kuchinjwa kwa nguvu, aburuzwa, msokote mkia, usikia sema msokote mkia, atakuja tu. Sasa yule mbuzi pengine labda hataki kwenda, afinywa kule nyuma ile mkia, shui, basi ukimbia wewe. Wajua msicheke, lakini kwa mfano wewe waambiwe ingia mahali utakuingia, kisha ukashukua makalio yako, kafinywa makalio yako sawa sawa, wewe una raha wewe? Raha hiyo? Wallahi vile unavyosikia wewe na yule mnyama sikia hivyo hivyo. Vile unavyoona wewe wasikia, na yule mnyama pia ni roho, asikia hivyo hivyo unavyosikia wewe, kafinywa kisawa sawa. Basi hivyo hivyo yule mnyama yuasikia uchungu. Muonee huruma, sababu yuenda kufa yeye pale, yuenda kufa. Kule kuchinjwa ndio kufa kwake, ama wewe unaenda kufanya nini? Kwa hivyo kuwa mpole, usimburuze kwa kaswa, kwa ususuavu na moyo mgumu, taratibu. عن محمد بن سيرين رحمه الله تعالى أن عمر رضي الله عنه رأى رجلا يجر شاة ليذبحها. Siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimuona bwana mmoja amburuza mbuzi enda kumchinja, mburuza kwa ususuavu. Fadharabahu bidurrati, durra ilikuwa ni fimbo alikuwa nayo Umar akitembea nayo. Ile fimbo alikuwa mtu akifanya matatizo amchapa nayo wakati ya khalifa, inaitwa durratu Umar, ile fimbo ya Umar alikuwa nayo. Bwana alipomuona Umar akamtia fimbo. Hakuna cha wewe ni mzee, una ndevu, sijui mkubwa, sijui uko vipi, utakula fimbo mbele ya Umar. Fimbo, chapa fimbo. Una huruma eh? Yani pia wewe sikia, ukichapa fimbo tu, mbona Amir al-Mu'minin kunani? Kunani?
Kunani wewe mburuza mbuzi namna hiyo? Na alikuwa akimuogopa. Wewe ukishaona fimbo imeingia hapo hapo, basi pole mbuzi, utaona mwenyewe utakuwa mpole. Kamchapa fimbo. Hii fimbo muhimu sana ingelikuwepo leo. Hii fimbo ya Umar hii. Maanake pia wale wazushi walikuwa wakiwachapa sana kina Sabigh na nani. Unaonaje ingelikuwa mahurafi hao wakikutana na Umar na kitori chako fimbo. Fimbo. Na mimi ningelikuwa naye pale. Nani nimchape yule? Tandika chape sawa sawa paka wakome na uzushi wao. Tena wataka za kichwa, sio vichwa vibovu. Shukwe fimbo kichwa, piga fimbo ya kichwa sawa sawa mpaka ukhurafi utoke kwenye kichwa chake. Wallahi alazim, kama kuna kitu katika huu umma tukikosa, mojawapo ni hii fimbo ya Umar. Ilikuwa ikiwanyorosha watu hivi. Aburuza mbuzi vibaya, fimbo. Waqala, kisha akamwambia suqha la umma lak, suqha la umma laka ila almaut sawqan jamilan, mburuze wewe kwa utaratibu. Na maneno yalikuwa yakizungumzwa kwa kumkataza mtu na kumkemea, la umma lak, mburuze kwa utaratibu katika sehemu ya mauti yake, usimburuze kwa nguvu, una huruma. Fala budda an yurfaqa biha wala tuamal biqaswatin wa shidda, ni lazima wewe yule mnyama utakuwa mpole na yeye, usiamiliane naye kwa ususuavu. Fala turma ramyan ala al-ardi, usimchukue yule mnyama ukampiga mtama ukampiga na chini, la, taratibu. Bal tudja birifqin, bali alazwa kwa upole. Watakunu sikinu allati tudhbahu biha hadda, na iwe kile kisu anachochinjiwa nacho kikali chapata. Lianna ghaira alhaddati tu'dhi ash-shata 'inda adh-dhabhi, kwa sababu kile kisu kiwa hakipati humuudhi yule mnyama na kumuumiza wakati unapomchinja. Wala yahuddu shafratahu amama shatihi, wala asichonge kile kisu na kukinoa mbele ya yule mnyama. Wala yadhbahu ash-shata amama al-ukhra lianna hadha yatanafa ma'a ar-rahmati, wala asichinje mbuzi mbele ya mwenzake, sababu hii ni kinyume na huruma. ومن كان في قلبه رحمة للشاة عند ذبحها فإنه يقوم بهذه الأمور، yule ambaye ana huruma na mbuzi wake anapomchinja basi atayafanya haya, atapambika nayo mambo haya, ana huruma nayo. Amma ghalidhul qalbi fa innahu la yubali, ama yule mwenye moyo msusuavu mgumu hajali. Yurmiha bi'unfin ala al-ardi, utamwona ampiga mtama amtupa yule mnyama chini. Wayaqsu alaiha biqadamihi, kisha mfanyie ususuavu pia kwa mguu wake akamkanyaga kwa nguvu. Wayahuddu shafrata amamaha, ukamwona anoa kisu mbele yake. Wayadhbahuha amama sahibatiha, kisha amchinja mbele ya wenzake. Ila ghairi dhalika min at-tasarrufat allati laysat min ar-rahmati fi shay, na mengineo katika mambo wanayoyafanya watu ambayo yako mbali kabisa na nini, na huruma. Na wewe usimhurumie tu yule mnyama, ujue wajiwekea nafasi ya kuikosa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu tumeona anayehurumia na yeye pia urehemewa, kinyume chake pia ni hivyo. Kadhalika ukitizama ikiwa yule mnyama ni mkubwa, na kuna watu wajifanya, kuna clip moja mmeona ya jamaa wachinja ng'ombe. Sasa watu wote wale mtaani pale wamekaa, kila mmoja aogopa kumkaribia yule ng'ombe, sababu mnyama akishafikia wakati wataka kuchinjwa huwa yuageuka, huwa mkali wakati mwingine. Sasa akaja jamaa yule wa mtaani ambaye ndio aaminiwa, yani huyo haogopi. Ukiangalia ile clip, yani yeye ndio yuingia. Sasa utafikiri yeye ndio mwenyewe mwenyewe, sio? Akaja akajifanya nipe nipe kamba pewa.
Ukweli si ati mambo ya acting, ni ukweli. Sasa yeye akajifanya jabari zaidi yeye. Yule mnyama aweza kumshika kwa ususuavu, sio? Yule mnyama alirusha teke la nyuma lile, sababu pale akishakasirika yule mnyama huyo afanya vituko, akirusha teke yule jamaa amekula mtama. Si ajifanya mchinjaji yeye ajali, amepigwa mtama akarushwa juu, kile kichwa kakitanacho akazimia akanyooka hivi, mpaka akabebwa nyoka hivi. Pumbavu wewe. Yaani wewe waona yule mnyama aweza kumfanyia hivyo akakuacha? Kukosa huruma, mshike, umfinye, umfanye, waweza ng'ombe. Ndio hapo utajua kuna adabu za kuchinja. Ukishapigwa mtama na yule mnyama ndio utajua kuna adabu za kuchinja. Waweza pigwa mtama wewe ukalazwa hospitali wewe, wafikiri kichwa machezo, kichwa kikapiga na chini. Sasa kuwa na huruma. Saa nyingine yule mnyama usipokuwa na huruma naye, vile anavyofanya na ule ukali anaobadilika nao ikawa ni sababu ya kukudhuru haswa wewe kwa ule kukosa huruma kwako. Ngamia jamaa amfanyie ususuavu katika kumchinja. Alimenya kichwa, unajua mdomo wake mkubwa, menya kichwa kisha akakikamata kisawa sawa. Ehe. Sasa kile wewe fikiria kile kichwa chako na wewe ukiona kitu kidogo kidogo hivi, kidogo kidogo, kikifinywa hivi chashikwa sasa. Unaona? Hasa wafinywa Amir yule, unaona? Kama Amir sasa amekamatwa kichwa. Nitafanya adabu. Ndio utazungumza na mnyama, sasa nitafanya adabu basi. Basi nitafanya adabu maana kimekamatwa kile kichwa. Utafanya adabu kama kwambia utafanya adabu ama ufanyi. Hata kama wanchinja basi namna hiyo. Hao wanyama hao unawaona hivi hivi, wallahi wakati wa kuchinjwa za kubadilika. Wengine hushindwa. Nyinyi mwasema mbuzi, si ndio? Mimi sizungumzi mbali, mimi nakumbuka kuna mbuzi tutaka kumchinja kitambo. Yule mbuzi sijui, subhanallah, manake ni wanyama, kama kajua ataka kuchinjwa, kama kuna mtu amemkaribia pale, aligeuka, utafikiri ni mbwa afukuza watu. Yani ukija karibu hivi yuwaja. Si wewe wasema mbuzi haogopewi, sio? Wewe utatafuta pa kwenda. Watu walikimbizana hapo. Aligeuka ghafla, sababu jamaa tumia nguvu, anataka kumwangusha kwa nguvu. Kaona hawa ngoja. Ghafla ngeuka na mshamfungua kamba sasa. Sasa wewe ukija, si wewe waje atafikiria atakukimbia. Yeye hakimbii, yakugeukia wewe unayekuja. Ona jamaa piga kichochoro, huyo yuaja, yuaja, mpaka kuja kumkamata. Ilikuwa kizaazaa mtaani, mpaka kumkamata, mwisho utamkamata, mtamchinja. Lakini yalikujaje haya? Sababu mlimtia hasira, kule kukosa huruma. Ukikosa huruma, mnyama aweza kugeuka bwana. Ana hisia pia, yeye ni mnyama. Sasa na kila akiwa mkubwa ni hatari zaidi. Kila akiwa mkubwa ni hatari zaidi. Kama ng'ombe, ng'ombe aweza kukasirika mkamchinja kesho kutwa. Manake zile siku mbili kama kichwa chake kibovu, waweza kumkaribia? Hajifanye dume. Labda mumpige risasi aanguke ndio mumchinje. Lakini wanyama shekhe, wanyama lazima uwe mpole na wao, usiwe msusuavu. Hapo hapo Allah aweza kukuonyesha wewe wajifanya huna huruma wewe. Pigwe mtama hapo, alafu klipu ionyeshwe kila mahali, uonekana umenyooka hivi, wenzako kubeba. Subhanallah. Fa idhan yumkinu an tudhbaha ash-shatu wa yuraqu damuha wal mar'u rahimun laha. Yawezekana yule mnyama kuchinjwa damu yake ikamwagwa, lakini yule anayemchinja akawa yomuonea huruma yule mnyama, muonea huruma. Idha haqqaqa maani arrahmati fi'lan almutaqaddim dhikruha, ikiwa tahakiki yale maana ya rahma kwa vitendo tuliotangulia kutaja, liyafuza birahmatillahi lahu yawm alqiyama, ili apate kujishindia rehma za Allah siku ya kiyama. Kama taqaddama fi qawli dhalika as-sa'il ar-rahim bishati hina yadhbahuha Inni la adhbahu shata wa ana arhamuha, kama tulivyotangulia kutaja kauli ya yule muulizaji aliyekuwa na huruma alipomchinja yule mnyama wake au mbuzi wake, akamwambia Rasulullah, mimi namchinja mbuzi na huku namuonea huruma. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, washatu in rahimtaha rahimaka Allah, washatu in rahimtaha rahimaka Allah, wa aadaha marratayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarejelea haya maneno mara mbili, kwa mbuzi unapomhurumia wewe na Allah akurehemu, Allah atakurehemu. Mbuzi ukimhurumia na Allah subhanahu wa ta'ala atakurehemu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.